Mipango mipya ya 20% ikoje na iko lini?
Kwa majina naitwa Ali Saidi Mailo, lakini almaarufu kama Pwizo. Kwa sasa hivi ndio msimamizi wake huyu bwana, japo timu yetu pia ni kubwa na ina viongozi wetu wakubwa wako nyuma yetu.
Okay.
So kwa uchache sana, unajua leo ilikuwa siku nzuri. Kwanza kwa heshima tunawashukuru sana kumpa nafasi profesa hapa.
Karibu.
Profesa 20%.
Yes, kwa miaka mingi plani ziko kubwa sana, na tukiwa kama uongozi tumejiandaa vizuri, na kauli yetu ndio tunasema tutaki kuzungumza sana, kazi ndio zitakazoongea.
Hatujamsikia muda mrefu, hatujasikia kazi yake mpya muda mrefu.
Sawa.
Tueleze lini mnataka kuachia, kama ni ngoma, kama ni EP, kama ni album, unanielewa?
Kama ni album.
Sawa.
Ili watu wanaposikiliza hapa waseme bwana Alwatan huyu mwezi ujao kuna jambo linakuja, kama tayari mipango iko sawa.
Sawa. Nikisema tuko sawa tunamaanisha, japo tutaka tufanye surprise, lakini kwa kuwa mmeomba na sisi kwa heshima, wacha niseme leo siku maalum kabisa ya
Ehe, haya mambo ndio
Ndo
kuachia
tunayopenda haya.
maneno hayo.
kazi yake. Project yake bwana itatoka tarehe 21 ya mwezi huu.
Mwezi?
Oh.
Okay.
Yes, tarehe 20.
Leo tarehe 17.
Leo tarehe 17. Manake ni siku
Tarehe
Kutoka sasa.
4 kutoka sasa. Tarehe 21 ni Jumanne.
yes, Jumanne itakuwa inapatikana kwenye platform zote.
Okay.
Na kwanza tutatoa single moja, japo ipo katika mtindo wa album, nikiwa na maana ni album nzima tumeshaikamilisha, ila kwanza tutatoa hiyo single moja na baada ya siku chache tutawaachia mzigo mzima.
Ni single, ni EP, ni album? Okay.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.